Pazia la Ligi Kuu Bara msimu wa mwaka 2024/2025 limefunguliwa rasmi leo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kwa mwenyeji Pamba Jiji kuwakaribisha maafande wa Tanzania Prisons kutoka jijini Mbeya, huku mchezo huo ukimalizika kwa suluhu. Baada ya mtanange huo ambao umechezwa leo Agosti 16 mwaka 2024 kuanzia saa 10 kamili jioni, kocha mkuu wa Pamba Jiji Goran Kopunovic amelalamikia Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kuharibu mpango wao kwa kuzuia baadhi ya wachezaji kwa kukosa vibali, huku Mbwana Makatta wa Tanzania Prisons akifurahia matokeo hayo ambayo ni faida kwa kikosi chake.
Because what happened with me, with my team, with my players, 3 hours before the game, half hour before the warming up. This is for me no sense, and I'm not understand. Maybe because I'm super professional guy, because maybe I am always I am must be everything perfect. But what doing the TFF today with me, I don't understand why, what happened. 5 times I'm changed the first 11. 5 times I'm changed the first 20 players. Before the game, half hour, only nine players I'm sent to warming up because the people told me the TFF say we don't have the license for the game. How we don't have the license for the game? I am see the all license on the hand of my team manager. So I don't know what is the problem. Coach Goran, I am leaving it to today if the Coach Goran is the problem. If the Coach Goran is not good for the Tanzania football. If Coach Goran is not good for the Tanzania players, for Tanzania clubs. But I am give the for my heart for the Tanzania football. I am teach the my guys. I am love the young players. But what is this, guys? 5 times I'm changed the first 11. 5 times before the game. This is no sense, no sense.
Sorry about that, but tactically.
But what tactically? Which tactically? 5 times I'm changed my team. 5 times.
That's supposed to mean that you play the game.
No, we are playing good. We are playing nice. We are trying the controlling the game. Everyone must understand. We are new team. We are new players. Many players. Big challenge. This is the Premier League. This is not championship. This is the Premier League. Every one team is super experience. So we must be tough. We must be ready. Because I'm saying, every one step before the game must be super professional. Because I don't like one time change these two players, these two players out, 5 players out, 5 players in. Come on, man. How I'm preparing the myself. This is not normal. But congratulations for my players. Congratulations for my club. I'm proud. 1 point is better than 0 point. So this is for first game. We are opening that league that year, and yes, we are continuing tomorrow immediately morning training. We are continuing coming to Dodoma. Maybe now the 7-8 days we are here. Maybe then for Dodoma I am using the old players. Maybe everything is already with license, and then maybe really cool and with a huge concentration. Me also I'm coming to the pitch because really I'm tell the truth. I'm not was 100 because 7 times, 5 times I'm changed the first 11. This is not normal. This is the football. This is the sometimes understand. Look at these guys playing against the lot of pressure. So lot of pressure because everyone 7 days talking about the 3 points. And always I said, pole pole, kidogo kidogo with points. Let's go first confidence. First coming the game, what we are doing. Just cool down a little bit because put at me the pressure, but not at my players. I love the pressure. Pressure is for me the food. For pressure is for me the chakula. I'm not afraid. But my players feel also, Coach, what is this? Now I'm start. After the 5 minutes, you are not start. Then, come on, these guys, it's also from blood and skin. My guys, it's not super people, Superman. My guys, it's not robot. So this is what was my biggest problem.
Cha msingi nilitamani kuweza kushinda, na hii ilitokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumecheza takriban mechi 5 ambazo zote zilikuwa strong na timu iliweza kucheza kwenye uwezo mkubwa, na hata leo tumetengeneza chances zaidi ya 3. Tungekuwa makini tungeweza tukawin, lakini vile vile nawapongeza Pamba Jiji, wameweza kutengeneza timu yao ndani ya muda mfupi. At least inaonekana kuna kitu kitafanyika hata kwa baadaye. Pamba kwanza niliona ni wazuri kwenye pia build up, tukaona alafu wana possess, wanakuja wote mpaka zone ya attacking. Kwa hiyo sisi tukabidi tuingize watu wenye speed na tumweke midfield moja ya zone ya kati ambaye ndio walikuwa namba 10 yao ndio walikuwa wanatusumbua kwenye zone ya midfield.
Kwa hiyo baadaye sasa ikawa tumeicontrol game, tukawa na watu wenye spidi na watu wa kudrive. Kama umemwona Asuma ni mtu wa kudrive, umemwona Segeja mtu wa spidi, umemwona Chanongo ni mtu wa spidi. At least ndio maana tukatengeneza nafasi nyingi, kwa sababu tumeona tayari tunatakiwa tuwini game. Kwa hiyo tukaleta watu wa spidi wa kushambulia ili tufikie mafanikio tunayotaka, na ndio maana tumetengeneza chances, tumeshindwa kuzitumia. Alama moja sio mbaya, mbaya kufungwa, kupoteza, lakini kwa alama moja kwa ugenini ni bora kuliko kukosa kabisa. Mimi nina imani ligi bado sana, na ingekuwa mbaya tungepoteza, lakini hii alama moja ni mbaya kwa mwenyeji, kwa sababu mwenyeji anatakiwa aweze kuwin. Kwa hiyo hii alama moja na timu imecheza kwenye kiwango kilichokuwa bora, kwangu ni mwanzo mzuri.